Huku siku zinapozidi kuganda kufuatia kura ya marekebisho, wito umezidi kushinikizwa na viongozi wa kidini kufuatia marekebisho hayo na kuwataka Wakenya kuwa na subra na kusoma katiba hiyo kwa makini pasi kudanganywa na viongozi wa kisiasa na kufuata uamuzi wenye busara ifikiapo wakati wa uchaguzi. Daniel Malamba ni kati ya viongozi hao.
Tunatakana tuombee nchi yetu ikuwe na amani, na tunapoombea nchi yetu ikiwa na amani, pia tuelimishe wale washiriki wafuasi, maana sisi Bwana ametupa platform, Mungu ametupa platform kila Jumapili. Wanasiasa lazima wachange pesa ndio wapate watu, lakini sisi tunawapata kila siku. Kwa hivyo tukiwaambia yale ambayo inatakana yafuatwe, najua watakubali katika maombezi. Kwa mfano, Punguza Mzigo ilikuja, BBI ndio hiyo inakuja. Punguza Mzigo walikuwa na madhumuni ama na malengo ya kupunguza mizigo kwa wananchi, lakini jambo moja tulipenda yale waliokuwa nayo, lakini walikosea tu, ama iliyofanya watu kaikataa, hawakuweza kuwa on the ground, wakahusisha watu wote na watu hawakuelewa, licha kwamba ilienda jinsi ile ilivyoenda. Tunapoangalia mambo ya BBI, tumeona wanasiasa wanasema na haijatoka, wanasiasa wanasema hili na haijatoka. They also have interest. Lakini jambo moja ambayo sisi watu tunaambia watu na tunaeleza kanisa kwamba soma, kisomee, uelewe na ufanye uamuzi. Sisi tunavyowaambia katika uchaguzi nasema kwamba BVIB, yani pigia mtu kura mwenye hana lawama, pigia mtu kura mwenye ataweza kuempower people, sio mtu anakuletea 50 50, 100 100 na pesa kukuchanganya. Hiyo anataka kukumanipulate.
Wakati huo huo, viongozi hao wakizungumza, akiwemo John Kin Baraza, vilevile hakusita kuiomba serikali kuingilia kati na kuchukua hatua ya dharura kwa wale wote waliohusika pakubwa na janga la mafuriko na kuwataka viongozi kuchukua hatua ya dharura ya kukinga badala ya kusubiri hadi Wakenya waathirike pakubwa.
Tunangoja wakati watu wamefariki kama iliyofanyika West Pokot juzi, ndiposa tuone usaidizi kutoka kwa serikali. And ilhali katika nchi ya Kenya tuko na intelligence kubwa sana toka polisi na kwa serikali kwa ujumla. Watu hawa wangekuwa wanatusaidia mapema wakati kama huu kuna mvua mingi, na tunatarajia hata janga mingi kufanyika, ili waweze kutusaidia na kuleta usalama before any calamity inashuka katika nchi ya Kenya. Kenya, shida kubwa tuko nayo ni kwamba watu wengi wana compromise kubaliana mambo ya ufisadi, na hii inafanya kana kwamba kwa sababu ya ufisadi Kenya haijakuwa katika msimamo mzuri ya kuongozwa. So as a minister of the gospel, langu ni kwamba ni kuambia taifa la Kenya ni kwamba waweke mikakati vizuri. Let them have good programs ambazo hazitakuwa programs za kutumia pesa zao wakati janga imefanyika, lakini pesa serikali ifanyike before any calamity arises.
Aidha, kiongozi wa kina mama Christine Amalamba ametoa wito kwa wazazi kuwa na umakinifu hususan wakati huu wa likizo na kuwasihi wazazi kutochukua sheria mikononi mwao, badala yake kutafuta suluhu panapo utata pale nyumbani.
Hii ni imekuwa kama janga nchi mzima, sababu sio tu majuzi tukasikia huyo bwana kaua mke na watoto, na hapo nyuma tumesikia mama pia wakati mwingine anachoma bwana, watoto ndio wanapata tatizo. Chanzo kikuu ni kwamba mawasiliano wakati mwingine huwa inavunjika, na akiwa mama ama mke wa mtu na mtu mwenyewe hakuna mawasiliano mzuri, utapata kwamba kuna machipizano, kuna malumbano, kuna kushindana kwa nyumba.
Mteti Brenda, TV Magharibi, kaunti ya Bungoma.